Tanasha Donna ameachia wimbo unaitwa Okay. Wimbo unaitwa Okay. Yes. Na Tanasha, yani ukiangalia upambanaji wake, yani unaona kabisa ni msanii ambaye yuko serious na muziki. Mwanzoni wakati watu wanamfahamu Tanasha, wala hata hakuna mtu alikuwa anajua Tanasha atakuwa msanii. Tanasha watu wengi kutoka Tanzania wamemfahamu baada ya kuwa na mahusiano na Diamond. Mimi nimemfahamu kupitia wimbo wa Alikiba na Christian Bella. Sawa? Na Mgaramia. Ndio, I think ndio kufanya video, akuwa video vixen kwa upande wa Tanzania, nyimbo ilikuwa ya kwanza ile. I don't know nyuma kama alishawahi kufanya nyimbo nyingine. Mimi mwenyewe nikamfahamu Tanasha pale. Lakini mimi sikujua kama anaitwa Tanasha. Mimi niliona huyu video vixen labda anatoka Afrika Kusini, kwa sababu ile video I think ilishtua Afrika Kusini. Kwa hiyo naona atakuwa anatoka Afrika Kusini huyu. So hata jina nilikuwa simfahamu. Nilikuwa sijui kama anaitwa, which is kuja Bongo5 wakafanya interview Bongo5 zamani wakati anafanya na Mgaramia na Alikiba, ndio wakazungumzia ile ilikuwaje. Anasema Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao alikuwa anamfuatilia na anampenda Alikiba, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo alivyomtafuta kufanya naye video vixen hakubisha, kwa sababu jina la Alikiba linajulikana Afrika Mashariki and stuff. Lakini ikapita miaka ndio akaja kuingia kwenye mahusiano na Diamond. So baada ya kuingia kwenye mahusiano na Diamond, I think ilikuwa, nakumbuka tulienda Wasafi Festival ilikuwa ya Mtwara. Diamond akabaki kule, akasema niko na shemeji yenu na nini. Baadaye ndo akamtambulisha Tanasha Donna baada ya kuachana na Zari. I think Zari. Sasa I think baada ya kukaa na Diamond akawa anavutiwa kufanya muziki. Nafikiri baada ya kukaa na Diamond, kuona Diamond anavyofanya muziki, kuona the way Diamond anavyopata love. Unajua, nakumbuka alienda pia Kigoma, Diamond wakati anapokelewa, aliona na yeye. Kuna namna mtu kama una chembe chembe za kimuziki, kuna namna mwili unasisimka, unajua, even me natamani Diamond giant bro, msanii mkubwa. Kwa alivyoenda Kigoma ile aliblow kabisa, hakuwahi kuona msanii anapokelewa vile. I'm sure alikuwa ni kwa mara yake ya kwanza kuona msanii anapokelewa kwa namna vile Kigoma. Ile kila mtu aliblow. Wow, alipokelewa na watu wengi sana Diamond. Na yeye alikuwepo kwenye safari. Na tena yule mtoto wake Nasibu ndo alikuwa mdogo. So nafikiri pale ndio Tanasha wazo la kuanza kufanya mziki likaja. Baadaye ndo akatoa wimbo na Diamond, Gere. Miaka 4 iliyopita. Ilipanda kwenye YouTube ya Diamond, ina milioni 39 mpaka sasa hivi. Gere. Wanaona ge, wanaona. Of course Diamond alimbless. Alimbless kwa sababu ni baby mama wake. Kwa ngoja ni bless. Kwa sababu hata kama nikiacha naye, hii wimbo itaendelea kuwepo, itafanya vizuri, ataperform, lakini akipata mapato sio kwamba atakuwa anatumia peke yake, mimi na mtoto na yeye. Kwa even mtoto ataendelea kumhudumia and stuff. Pale ndio watu wakaanza, Tanasha yuko serious. Kafanya na Mbosso Lavie, kafanya na Diamond, unaelewa? Tanasha kaja kutoa ngoma inaitwa Complicationship. Yuko na Bad Boys Teams. Complicationship miaka 3 iliyopita. Lakini Tanasha akashirikishwa na Bahati kutoka Kenya. One and Only una milioni 4 miaka 4 iliyopita. Unaelewa? So hapo baada ya kufanya fanya zile collabo, I think pia kanogewa, ana Mood na ngoma yake inaitwa Mood. Unaelewa? Ana ngoma na Khaligraph Jones. Unaelewa? Inaitwa pamoja na moto inaitwa Kalispo. Pale ndio watu wakaanza okay, ana ngoma na Masauti. Understand eh? Nataja baadhi ya ngoma zake ambazo kiukweli watu wakaanza kumuona Tanasha kama yuko serious na muziki. Kwa zile baada ya kutoa zile ngoma, ana ngoma na Tommy Flavour. So ukimwangalia pia Tanasha even kwenye upande wa numbers yuko vizuri, which is hakuwa ni msanii ambaye yani ana subscriber 300,000 na amewapita wasanii wengi sana ambao wako serious na muziki. Naelewa, ana ngoma hiyo na Mbosso, ana ngoma na Khaligraph, ana ngoma Karma pamoja na Baraka Jacuz. Tanasha ile yuko na ile Complicationship, Tanasha na Mood. Yes, ana ngoma nyingi kiukweli, baadhi ya ngoma ambazo unaona kabisa amefanya fanya vizuri, sio kwamba ni mbaya sana.
So Tanasha amekuja na Okay. I think baada ya mwezi moja, I mean mwaka umepita baada ya kutoa ngoma inaitwa Karma ambayo yuko na Baraka Jacuzzi ambayo ina viewers 650,000 na kitu. Kwa hiyo amekuja na ngoma inaitwa Okay, Tanasha. Okay. So mimi kwa nini namzungumzia hivi? Of course kaimba Kiingereza na kama unavyoona yeye kutoka Kenya na mtu ambaye I think ana utaifa su Norway au Denmark. Norway au Denmark. Asili I think mama su baba anatoka kule. So kiukweli mimi namwangalia Tanasha ni msanii ambaye kiukweli atakuja kufanya vizuri. Yaani muonekano wake, lafudhi yake amewapita wasanii wengi sana wa kike kabisa. Uimbaji wake, kaisikilize Gere, kaisikilize Lavi akiwa na Mbosso, kaisikilize One and Only akiwa na Baraka, kasikilize ngoma ya Numero Uno akiwa na Tommy Flavour, utanielewa. Ana voice, sauti yake inavutia kabisa anavyoimba. Yaani unaona, unajua kuna msanii anaweza akaimba unaona, kwa sababu kwa nini namzungumzia hivi? Hakuwa ni mtu ambaye tulikuwa tunatarajia Tanasha atakuja kuingia kwenye muziki. Alikuwa ni mwanamke, yani video vixen, baadaye Diamond akambadilisha, achana mambo ya video vixen, unakuwa mwanamke wangu. Lakini baada ya kukaa na Diamond akapata ule upepo, nuru ya usanii, na yeye akaona acha niingie kwenye muziki, which is Diamond alimfungulia njia. Na uhakika kabisa hata trust watu kumwamini wengi ni kwa sababu Diamond alimfungulia njia kupitia ngoma yake ya Gere. I think ile ndo ngoma yake ya kwanza, Gere. Tanasha akatoa ngoma. Unaelewa pale alimbless, na ndio maana hata viewers na milioni 39. Nzuri, ngoma ni kali ambayo inaishi mpaka leo. Unaelewa? Kwa nazungumza hivi kwa sababu hakuwa ni mtu ambaye ana, yani unamuona kabisa huyu ni msanii. Yani aliingia kwenye mahusiano na Diamond akiwa sio msanii. So nao unapomwangalia Tanasha unamuona kabisa atakuja kuwa msanii mkubwa baadaye. I think ana mahusiano mazuri sana na Nandy. I think wana collab. Ile collab sio iko wapi? Labda bado haijatoka. Ila mimi na uhakika kabisa Nandy na Tanasha wana collab. Ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri even kwenye matamasha ya Nandy, Nandy Festival Tanasha alikuwa anahudhuria sana Nandy Festival, ameshaenda sana Nandy Festival za Nandy, Mwanza, Arusha ameenda. So ni msanii ambaye kiukweli ukija kwa mahusiano pia ya wasanii wa Tanzania na mahusiano mazuri na wasanii wa Tanzania mpaka sasa hivi. So mimi namuona kabisa baadaye atakuja kuwa msanii mkubwa. Kiukweli. Niache tu unafiki. Tanasha atakuja kuwa msanii mkubwa. Mark my word. Kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli hata ukiangalia namna ya collab, we kufanya collab na Khaligraph Jones sio kitu rahisi. Kufanya collab na Bahati kutoka Kenya sio simple yani. Masauti kutoka Kenya, nataja wasanii wa Kenya hao. Masauti kutoka Kenya. You understand eh? Jacuzzi, Baraka. Ukija Tanzania ana collab na Mbosso. Bro, can you imagine? Can you imagine? Ana collab na Tommy Flavour. Ana collab na Diamond Platinumz. Unanielewa? Sio vitu rahisi. Angalia tu collab zake anazozifanya. Za kimkakati yani. Collab za kimkakati. So mimi na bless kabisa. Ametoa ngoma ya Okay, which is najua yuko mwenyewe anataka kujipima hapa. Ngoma ni kali. Ila wimbo wowote utakuwa mkubwa na mkali utakapokuwa unaufanyia promo. Kwa Tanasha inahitajika promo. Promo yako ndio itaufanya wimbo kuwa mkubwa. So shout out sana my sis Tanasha Donna, we see, tumeona ngoma yako ni kali, lakini inahitaji sana promo. Na mimi kitu ambacho labda ningetaka kukosoa kidogo kwa Tanasha, nimkosoe kidogo tu. Nimesikiliza Okay, Tanasha kaimba sana Kiingereza na yeye anatoka Kenya na Tanzania. And we know sisi tuko kwenye jamii ya namna gani. Mimi nakwambia ukitaka kuwini market ya Afrika Mashariki, imba Kiswahili. Akina Jose Chameleone wali market ya Afrika Mashariki kwa sababu Jose alikuwa anaimba Kiswahili. Ukitaka kuwini hii market, sio kwamba usiimbe Kiingereza, changanya lugha. Changanya lugha, Kiingereza kidogo, Kiswahili kidogo. Changanya lugha. Kwa mimi ambacho nataka kushauri, usiimbe sana Kiingereza. Naelewa? Mix lugha, uwini market kwanza. Kwa sababu Tanasha, wewe bado hujawini market ya Tanzania na Afrika Mashariki. Bado.
Which is mimi naamini utakuwa ni mkubwa. Sasa ili uweze kuwini market ya Tanzania na Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki, kwanza concentrate na Kiswahili kidogo, imba Kiswahili. Utakapoimba Kiswahili, ukiwini market ya Afrika Mashariki, sasa utaweza kuimba nyimbo za Kiingereza unavyotaka. Kwa sababu kuwa mkubwa, hata uimbe ni watu watakusikiliza. Kwa sababu unaweza ukaimba nyimbo mtu anasema, ah, mbona sielewi anaimba nini? Which is melody kali, beat kali, kila kitu kikali kwenye nyimbo ya okay. So mimi ushauri wangu tu, but lugha. Hii ngoma okay ishatoka. So project hizi zijazo, hakikisha una kwenye masuala ya lugha, Kiswahili kidogo. Hata kama huwezi kuongea Kiswahili utaandikiwa tu. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwenye Kiswahili kidogo hapo, komaa kwenye Kiswahili, lakini Kiingereza kidogo mix. So mnajua itakuwa inajitangaza pia nje. Lakini ukishawini hii market, unaweza ukaimba unavyotaka wewe. Hiyo ni mawazo yangu kuhusu ngoma ya Tanasha Donna.